Maswali yamekuwa ni mengi na mashambulizi yamekuwa ni mengi sana kumuhusu Zuchu mara baada ya kuonekana watoto wa Diamond Platnumz wameenda kumsalimu ama kumtembelea baba yao, wakiwemo watoto wa kule South Africa ambao wamezaa na Zari, lakini pia akiwemo mtoto Naseeb Junior kipenzi kabisa last born wa Diamond Platnumz. Lakini tunatarajia kumuona mwingine soon hapo, sijui atakuwa ni wa kiume ama Zuchu atamletea mtoto gani Diamond, ndio kitu ambacho kinasubiriwa pia. Tuone kama Diamond atahamishia mapenzi kwa mtoto wa Zuchu ama ataendelea kumpenda zaidi Tiffah pamoja na huyu ambaye ni Naseeb Junior. Ebana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Watu wanajiuliza watoto hawa walipokuja kwa Diamond Platnumz, mbona Zuchu haonekani kama yeye ni mke halali wa Diamond? Watoto wanapokuja nyumbani na unajua kabisa kuna wageni leo, wewe kama mke basi tungetakiwa kukuona ukiwapokea vizuri watoto ambao wanakuita auntie, sijui wanakuita mama au whatever, lakini imekuwa ni tofauti. Zuchu hajaonekana mpaka wengine wanajiuliza hivi Zuchu jamani anakaa kwenye nyumba gani? Kwa sababu watu waliooana huwa kuna namna tu, ukiachana na picha tu za kawaida ambazo huwa tunazishuhudia kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini kuna yale maisha kama ya mke na mume bado hatujawahi kuyashuhudia. Ile pika na kupakua kwamba Zuchu anampikia mume wake, yani hatujaiona. Lakini kuna maisha mengine tu tofauti, yani ni kama vile wanashindwa na hizi couples nyingine hizi ambazo hata hazipo kwenye ndoa, lakini tunamuona Paula namna ambavyo anamhudumia mume wake, I mean boyfriend wake ambaye ni Marioo. Tunamuona Kajala anavyobebishana bana na Harmonize wake, licha ya kwamba madongo ni mengi, lakini true love inaonekana kabisa na play party za mke, ilhali bado hata sio mke. Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Zuchu na Diamond kiasi cha kwamba watu wanazidi kupata ule wasiwasi kwamba hapa kuna namna, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Bana we, kwenye pitapita zangu kwenye comment za posti mbalimbali za watoto wa Diamond Platnumz waliofika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kupitia page ya Mama Dangote, kuna comments zinazomhusu Zuchu, huku wengine wakimuuliza Zuchu, utaweza kupika chakula cha watoto wote hawa ama cha watu wote hawa? Kwa sababu unapowaona watoto watatu wa Diamond Platnumz basi wakija huku Bongo basi tu lazima hapo utaona wale watoto wa Esma, lakini pia bibi mtu hachezi mbali, lakini pia hata shangazi mtu ambaye ni Esma hachezi mbali. Yaani kuna namna tu watu lazima utawaona pamoja. Kwa watu wanajiuliza, wanamuuliza Zuchu, kweli utaweza kupika chakula cha watoto wote hawa? Lakini mwingine akaandika akasema, Zuchu angekuwa dada yangu ningemwambia tukatafute shamba kivule ajenge, hayeni ajenge hapo kajumba kake, aachane na disrespect za hii familia. Yaani kwamba ni kama anaona kwamba kuna disrespect familia pengine haimuheshimu ama ni vipi, ndio kitu ambacho amekimaanisha. Kwa hiyo anaona kama yani haina haja ya yeye kuishi hapo. Kwa hiyo angetafuta tu kiwanja kivule, angekuwa na shamba huko, angejenga kajumba kake. Watu wakawa wanamwambia sasa disrespect ya aje? Yani ni nini? Kwa nini ni kivule? Disrespect unaizungumzia ni hipi wakati ameolewa akijua kabisa mume wake ana watoto na hao watoto wamekuja kwa baba yao, disrespect mtu ni nini? Mwingine akamwambia mtu kutembelewa na wanae nao ni disrespect, wakati anaingia kwenye mahusiano hakujua kuwa kuna hao watoto na mama zao. Nyie ndo mtakuja kutelekeza watoto na kutoruhusu mwanao kuja kukuona kisa umeoa. Unaona, mimi sijaona kosa wala shida watoto kuja likizo kwa baba, bibi na ndugu zao, unaona. Lakini mwingine alikomenti hapa akasema familia imekamilika, wenye mali yao sasa wapo, wanatulia na baba yao, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kukomenti hapa huku wakimtaka Zuchu bana aondoke, lakini wengine wakimwambia Zuchu, je, unaweza pilika pilika na hao watoto? Na unafahamu hali ya Zuchu ya sasa hivi ni mjamzito, pengine hahitaji makelele, anahitaji upole, anahitaji utulivu. Lakini licha ya kutomuona hapo akiwapokea watoto ama kuwa nao kama mama, kuna namna tu, yani kuna baadhi ya maswali ambayo watu wanazidi kujiuliza kuhusiana na Zuchu. Mimi sijajua kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unakihisi. Yes, Zari tu mwenyewe alikuja kwa comment hapa akaandika my people. Yani Zari kwenye hizi comment, kwenye hizi post alikuja akaandika my people. Kwa hiyo Zari hana shida kabisa, ni kama amesha move on. Watu wanamwambia huyu dada una roho nzuri sana. Yani kwamba Zari hata hana shida kuwaruhusu watoto wake waende huko South Africa, I mean waende huko Bongo, yeye yupo zake South Africa sasa hivi hana hata shida kwa sababu hao watoto pia walikutana airport na ndugu zao. Yaani kawapandisha tu ndege, nendeni hapo airport, ama pengine hao wa huku hatuelewi sasa kama hao watoto wa Zari ndo wameenda Kule Kenya kukutana na hiyo familia ya Diamond pale airport ya Kenya iwaje Bongo, ama hawa waliokuwa Kenya ndio wameenda South Africa kwenye airport kukutana na kina Tiffah ili waje Bongo. Lakini Zari anaishi maisha fulani vya uzungu, as long as wapo kwa ndugu wa baba zake, kwa basi anaamini kabisa wako safe. Kwa hiyo hata kama Zuchu ndo atawalea atawaangalia, yeye ana shida kabisa na Zuchu. Tena alishasemaga Zari, mimi sina shida hata na Zuchu, na tunaamini vile vile atakuwa Tanasha hana shida kabisa na Zuchu. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Ehe, watu wanajiuliza Zuchu yuko wapi? Mbona haonekani na hawa watoto hata ile kuwapokea? Huku wengine wakimwambia kwamba Zuchu utaweza kupika chakula cha watoto wote hawa, huku wengine wakimwambia ungekuwa wewe basi tungekuwa, yani ungekuwa dadangu ningekwambia tu tukatafute shamba kivule ujenge, uachane na hiyo familia ama uachane na hiyo nyumba. Ni kwa nini Zuchu ana uhuru na ndoa yake? Ni kwa nini haonekani onekani hivi akiwa karibu na familia yake? Kwa sababu ingekuwa familia nyingine hapo watoto wa mume wamekuja, iko ndo kipindi ambacho kuonyesha upendo kwao. Unaona, wengine mpaka wanadiriki kusema Zuchu ajifungue tu tuone sasa upendo wa Diamond Platnumz kama utahamia, yani utatoka kwa watoto wale wengine kuja kwa mtoto wa Zuchu, ama familia ya Diamond Platnumz watampenda Zuchu, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kama yani hakuna ile namna fulani. Licha ya kwamba Mama Zuchu alituambia yeye yuko nyuma sana, hana mazoea hayo na wala hatutaweza kumuona Mama Dangote kwa sababu hawajakutanishwa. Yani Diamond na Zuchu hawajakutanisha hizi familia mbili. Walitegemea pengine kuwe na sherehe nini wakutanishwe, lakini kitaratibu, kimila na desturi, hautakiwi wewe kwenda kwa mke mwenzako wakati hamjakutanishwa na wahusika wao wamefunga ndoa kisiri. Kwa hiyo yani hakuna namna. Lakini ukimwona Mama Zuchu pamoja na Diamond hawa wana bondi kubwa sana, wanakomentiana kweli kule. Ndio maana kuna siku Mama Zuchu alicomment kwenye posti ya Mama Dangote, kwenye posti ya Mama Dangote, tena hadi leo Mama Dangote hajareply ile posti, na huyu mama akaonekana ana kiherehere sana, yani ni kama anajipendekeza hivi. Tunasema mbona unajipendekeza, mwenzio hana hata time na yeye, lakini wewe ndio hivyo. Yani hana baya hii kwa yani hana shida yoyote, lakini familia ndio kama hivyo. Sasa kwa hii picha ambayo inaonekana Zuchu kutokuwa huru na mume wake, yani yale maisha ya mume na mke kutoyaishi tukayaona, unafikiri shida ni nini? Unafikiri ama tu kuna maisha ambayo wamejiamlia tu wenyewe sisi tusiyaone wala tusiyashuhudie? Hebu achilie komenti yako hapo, tuambizane, tukae chini tusemezane kwamba hili jambo limekaaje, na je ni sahihi kweli kama mmeoana, kama mmefunga ndoa ya kihalali kabisa, ni sahihi haya yanayoendelea ama kuishi maisha haya? Ama wewe unajua Diamond na Zuchu wanaishi wapi? Pengine wana nyumba nyingine. Hii sio. Ndio maana kuna watu wengine wanasema Zuchu Diamond hakupi heshima yako. Wewe unajiuliza kwani Zuchu unaishije hapo? Unatakiwa uishi wewe na mume wako, sio wewe, watoto wa wifi yako, mama mkwe, yani nini, alafu useme eti mnakaa ghorofa ya juu kule alafu wengine wanakaa chini. Sio kitu sahihi. Yes, yani sio kitu sahihi. Kuna wengine huwa wanasemaga hivyo kwenye baadhi ya posti. Sasa inapelekea tu hisi kwamba pengine huwa tu hawapo wote siku zote. Kuna siku tu ambazo wanakuwa wote siku moja moja. Sasa tuseme hapo kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.